Kila siku kusimama vichochoroni, hata watu wanatushangaa unajua. Eh? Sisi watu wazima kule kusimama kila siku vichochoroni, kila siku kukutana kutana kwenye vijumba vya watu vya ajabu ajabu. Mimi nina geto langu na mazingira mazuri na kila kitu changu, godoro fresh, kila kitu fresh, na sabufa na kila kitu ndani. Hata ukifika unaweza hata ukajisongea na kaugali pale kwa sababu nina gesi. Sasa kila siku nikikwambia twenzetu tukatulie sehemu fulani hivi tupige story kwangu, wewe unakuja unanisimamisha sehemu kama hizi, mara tunakaa kwenye vijumba vya watu vya ajabu ajabu, mara tunakaa kwenye vichochoro. Eh, inakuwaje rafiki yangu?
Muda tu baadaye naambia nitumie hela mimi nile, sina hela mpumbavu.
Eh?
Musa, sio kwamba sitaki mpenzi wangu, shida ni kitu kimoja. Mimi pale sasa hivi nakaa na dadangu alafu mjamzito.
Mambo vipi?
Kama hata kama mimi najua hizo ni changamoto tu za kawaida, lakini sasa ukia mjamzito sio kwamba eti mimba yake ndo kubwa. Kwani dada yako mimi simfahamu? Eh? Sio kusema ni mtu ambaye muda wote anahitaji msaada wako. Kuna muda mwingine unaweza ukafanya mambo yako na yeye nani. Alafu mimi mbona sihitaji muda mrefu wa kupiga story na wewe?
Musa, sasa hivi dadangu tumbo lake lipo mwishoni, ni wale kesho. Na ndio maana muda mwingi mimi nipo nyumbani kumwangalia yeye, sio kwamba sitaki kuja.
Alafu nyinyi sio kwamba mpo wawili tu bwana, nyinyi mpo wengi. Au wewe ndo anakuta mimba yake imekupenda wewe? Eh? Wangapi pale? Yule mwenzio sio nani yule Meli si yupo pale? Anashindwa kumhudumia dada yako yule au mimba haimtaki Meli?
Basi sawa.
Usinifanyie hivyo. Sio kwamba tunakutana kila siku vichochoroni, inaonekana kama mimi mtu mzima, nimepanga chumba changu, nalipa kodi. Unajua tunakutana kwenye mapoli kama hivi. Sasa chumba changu kule nalipa kodi ya nini?
Basi sawa. Ngoja basi nikamwangalie sister pale kama kalala, nakuja sasa hivi tunaondoka.
Hiyo kweli basi. Mimi nakusikilizia hapa. Sawa? Mtu wewe mwanamke, mtu na muda wote tunasimama haya haya. Sasa hapa tutafanya nini?
Sumu ya panya, dawa mba fanga supele mapunye.
Kaka samani. Kuna dawa umehitaji hapo, nina shida nayo. Dawa ya panya. Ya panya na sisimizi hiyo.
Zipo.
Maana pale ghetto rafiki yangu sisimizi wamechimu.
Zipo. Unataka ya maji au ya unga?
Nataka ya unga ile kwa sababu sisimizi yani mpaka una kwenye tailizi kote mchanga umejaa, yani wanachimba sana.
Zimeisha.
Ya, sasa kama zimeisha kaka, sasa mbona unaitilia tena?
Zimeisha. Yani unajua ukiwa unatangaza hivi unatangaza kwa mazoea.
Hata ya panya?
Yani hapa dawa za wadudu zote zimeisha. Hapa nilizobakia ni dawa za mapenzi tu. Hapa zimebakia dawa za mapenzi. Zimebakia uvumbi la Kongo hili, Viagra, vijiti, viski.
Mimi nilikuwa yuko mimi sitaki. Mimi nilikuwa nataka nani dawa ya panya au ya sisimizi kwa sababu pale ghetto wanavyokuambia hadi mchanga kila muda mchanga ni sisimizi wanachimba yani.
Wanakuwa kama wanajengea.
Kwa hiyo sasa
Sasa hiyo labda ni kubebea, sijaona kama eneo gani, labda nikubebea afu nikuletee. Nayo mimi kali sana.
mimi nakaa maeneo ya chini kidogo hapa sasa, kuelekeza vichochoro ni vingi, ila kama
Jina maarufu ya nikifika hapo niulizie nani?
hapo sokoni hapo wananiitaga Uncle Musa.
Basi. Kwa hiyo nikifika mimi kuulizia Uncle Musa nafikiri naletwa.
Ukifika pale bwana Uncle Musa yule mwenye ndevu ndevu
Basi haina shida, haina shida.
Au kama unaweza ukapita pita kama hivi tunaweza tukakutana tena kama hivi nitachukua.
Sawa. Haina shida. Haya, tunakopesha mkongo, tunauza mkongo, kiboko ya kielele, kiboko ya kielele.
Sasa tu.
Haya kiboko. Hivi kaka. Hii barabara unasema nikinyosha natokea wapi?
Hii ukinyosha hivi hapa mbele kuna msikiti, unaingia kulia hivi kuna soko, kuna utakutana na barabara kubwa.
Aye. Haya, tunauza viski.
Kaka samani. Ulikuwa unanunua nini huko?
Mimi nauza dawa za mapenzi, kuongeza nguvu za kiume, kumkomesha mtu mwenye kielele, kumkomesha mtu aliyekula hela zako, kumkomesha mtu ambaye aliyekula nauli na akasema atakuja lakini hajaja, kumkomesha mtu aliyekusumbua kwa sababu unamtongoza leo anakujibu baada ya miaka 3.
Sijanunua chochote. Sikia.
Hiyo inaitwa mwanaukome. Zote ninazo mimi.
Umesikia mimi
Na
Musa,
nilikuwa
kilemba, na kifundo, na mafuta, na viski,
dakika zilizotoka tu hizi nanunua mkongo.
sijanunua chochote.
na vijiti ninavyo, vyote havina madhara.
Nilikuwa naulizia nani dawa ya panya na ya sisimizi.
Na nina dawa nzuri, matokeo yake ni ndani ya dakika 2. Yaani kuna zile zingine
Wenzetu.
Hebu niache.
wanasema mfano ukipaka dakika 15, dakika 20, hii ndani ya dakika 2.
Oya.
Kaka, unaweza kuniambia kanunua kitu gani kwako?
Sijachukua kitu chochote.
Sasa hapo kutoa siri ya mteja kweli siwezi.
Bwana sijachukua kitu chochote, sijachukua.
Yaani hapo kutoa siri ya mteja kwa kweli siwezi. Unajua unaambiwa bwana mteja ni siri ya mfanyabiashara. Sasa nikianza kusema amenunua nini kwa kweli siwezi.
Yaani umesikia?
Musa.
Sijachukua chochote.
Musa.
Ila yoyote unahitaji mimi ninayo.
Unataka kunikomoa?
Ipo, mkomoano ipo.
Oya. Sikia. Sikia.
Mkomoano ipo.
Amina.
Umesikia kaka? Kama anataka mkomoano ipo. Umesikia? Hiyo ipo, na kama anataka mkomoano ipo.
Labda wewe hujaelekeza vizuri.
Sio mkomoano.
Kuna ile ya kuchukucha. Unaweka kwenye maji unachukucha hivi.
Wewe ulikuwa unauza dawa gani? Wewe ulikuwa unauza dawa gani?
Hapa. Hapa nina viski, na mkongo na
Sio viski, kipindi unatoka huku ulikuwa unaitilia hapa kwamba unauza dawa gani?
zipi?
Wewe mimi nilikuita hapa nilikuulizia dawa gani una
Ah, uliniambia nani sumu ya panya sijui na ya sisimizi Ndio.
na ya sisimizi, si ndio? Si ndio nilikuulizia mimi? Ukasema zimeisha. Kuna dawa nyingine yote mimi niliulizia kwako?
Hapana.
Sasa mbona unashindwa kumwambia ukweli yule mwanamke kwamba mimi sijaulizia hizo dawa unazozitaja hapa?
Ah, yani kutoa siri ya mteja ndio jao, kutoa siri ya mteja ndio jao.
Sasa siri gani wakati ni ukweli? Kwa sababu mimi hamna nilichokinunua kwako na hakuna chochote nilichokifanya, umesikia?
Basi nione
Yeah. Wewe unajua wewe ni mtoto wa kiume mwenzangu. Sawa, tunashindwa kumtetea.
Ah, ngoja nikuonyeshe hilo kuwepo hapo. Ngoja nikuonyeshe hilo.
Sio ni unionyeshe iliyokuwepo, unashindwa kumtetea mwanaume mwenzio kwa sababu mimi wewe hapa ungetakiwa tu uongee ukweli bwana. Huyu alikuwa anaulizia dawa ya panya na hajachukua kwa sababu zimeisha.
Unajua kanuni za biashara zetu. Kanuni za biashara zetu ni vibaya. Si unanielewa? Ni vibaya kutoa siri ya mteja.
Sasa siri ni kwamba vile mtu kaenda kupima labda ugonjwa, labda wewe ni mpimaji, umeenda kumpima mtu umemwona na ugonjwa, kumwambia mtu bwana wewe na ugonjwa fulani, hiyo ndo siri yako. Lakini kama hana tatizo, hiyo pia ni siri.
Yaani sisi haturuhusiwi kusema mteja amenunua kitu gani, mteja ameagiza kitu gani, haturuhusiwi kusema.
Kwa hiyo mteja anunue asinunue pia ni siri.
Yaani mimi siwezi kumwambia umenunua nini au umeulizia nini, siwezi kumwambia. Ndio maana wewe hapo ulivyoniuliza umeulizia nini, nimekwambia kabisa sumu ya panya na dawa ya sisimizi.
Wewe umeshindwa kumwambia yule mwanamke mpaka anaondoka pale.
Siwezi kutoa siri ya mteja.
Siri gani sasa mteja wakati unaona kabisa yule mpenzi wangu kaja hapa, mimi nilikuwa nataka,
Sasa hilo mimi sijui. Unajua kuna watu wengine wanauliza maswali kwa tekniki za kuaibishana. Ila nimekwambia na ya kuchukucha.
mimi sikutaka dawa hizo za unazouza wewe. Mimi nilikuwa nataka sumu ya panya na nini.
Kuna hiyo nyingine, maji ya mlenda na karafuu ambayo tumeweka tangawizi, tumeweka na kitunguu saumu. Hiyo mimaji vipi?
Sema sio kweli mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume mwenzangu, natakiwa unitetee mazingira kama haya, lakini wewe unakuja unasababisha mtu anaondoka na sijawahi hata kukutana, yani yule mwanamke nakutana naye kila siku vichochoroni, leo ndo alikuwa ameingia kingi, wewe unakuja unanania.
Na mimi ndo mtetezi kama unavyosikia kiboko ya wachawi, ndo mimi mtetezi. Ndio maana nasema hapa nina viski, na vumbi, na kilemba, na kausha damu, na mbilinge mbilinge, na mkomoano na msuguano. Wewe unataka ipi? Hapo ulikuwa unahitaji ipi?
Poa mwanangu, haina shida, shukrani. Nenda.
Au andika namba zangu.
Nenda tu mwanangu.
Unasikia? Inawezekana kuna leo na kesho. Andika namba zangu. Mimi andika 06. Andika namba zangu.
Kaka naomba uniache.
Lakini mimi nitakuwa nazungumza kitu kimoja. Unasikia baadhi hawa wanawake, ukimwona mwanamke anakusumbua, kuna ile inasema kiboko ya usumbufu. Unajua kiboko ya usumbufu?
Poa, naomba uniache. Mtoto wa kiume unashinda kumtetea mtoto wa kiume mwenzio, rafiki yangu, mpaka anakosa mzigo.